Warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, ameanza naibu mufti hapo kuzungumza neno fulani hivi ambalo na mimi huwa nalitumia, hasa ni kama amenikata maneno hivi baada ya kusema Hailul Karami wakala wadala. Hasa nikasema hapa inabidi ninyamaze sasa, nitaongea nini walai. Lakini aliponikaribisha nikasema sijui lile neno kafuta, kwa sababu sisi huwa ni watu wa maneno mengi sana. Lakini nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana mufti wetu kwa kuheshimu shughuli yetu hii ya ibada, lakini pia ya shukrani nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya kwa ndugu yetu Haji pamoja na familia yake. Nasema hivi kwa sababu wakati mwingine hawa viongozi wakialikwa wanaweza kutuma mtu alafu wewe mwenyewe ukaanza kujiuliza, hapa jamani, hata mimi mwenyewe ningefanya. Lakini mufti amemtuma mtu mzito kuashiria kwamba ameheshimu sana jambo hili la shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambalo ndugu yetu Haji ameamua kulifanya. Kwa hivyo tunamshukuru sana mufti wetu. Pamoja na hayo, nitumie pia fursa hii kumpongeza sana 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 ndugu yetu Haji Manara. Kwa kweli mzee Manara yeye anajulikana kwa sehemu yake na yeye kwa kipindi chake, lakini sasa sisi tunamfahamu mzee Manara kupitia Haji Manara. Kwa hivyo nimpongeze. Unajua wakati mwingine hata kuna majina yakitajwa tu kila mtu anajulikana, lakini kuna majina yapati fursa hiyo. Kwa nakupongeza sana Haji Manara kwa kuendelea kutangaza jina la Manara. Kwa nakupongeza sana, lakini hujalitangaza bure. Sisi wote tuliokuja hapa, naamini waumini wenzangu watakuwa nakubaliana nami, tumekuja hapa kwa sababu wewe unatimiza miaka 50. Si haba, miaka 50 ni umri. Sasa ukiwa umefika miaka 50 alafu mtu akakuita mzee unamshangaa, lakini kuna watoto ukiwaambia una miaka 50 wanawaza du, 50. Lakini sasa kutimiza miaka hii 50, ndugu yetu, umevuta pakubwa, si kwa maana ya umri, lakini kwa kazi ulizozifanya ndani ya kipindi hiki cha miaka 50. Hii sio miaka 50 ya kawaida ambayo inaweza kutajwa tu kwamba unajua mimi na umri wa miaka 50. Lakini umetoa mchango mkubwa, umetoa mchango mkubwa katika sekta mbalimbali. Na sekta mojawapo ni ile ambayo hapa jamani, sitazungumza habari za wale wa Jangwani, wale wa Matopeni, wale wa Utopolo sijui na Kolo. Hayo hayatazungumzwa leo, lakini lazima tutambue kwamba ndugu yetu Haji ametoa mchango mkubwa sana kwenye soka la nchi hii. Pamoja na yeye kuwa msemaji, lakini anaujua mpira. Akizungumza, yani watu wote ikitokea tu jambo, watu wanakimbilia kwenye peji ya Manara, kasema nini kwenye jambo hili. Sasa wacha ushabiki, ule ushabiki ni jambo lingine, lakini anaweza kuzungumzia mpira hata mtu kama mimi ambaye sio mfuatiliaji wa mpira nitauelewa tu kwamba kwa kweli mpira leo umechezwa au leo watu wamefanya nini masihara. Kwa hiyo upande huo wa soka, lakini huyu mtu amepata kuwa msemaji, sio msemaji wa kawaida jamani, wasemaji wapo hata sasa hivi, lakini Haji Manara ni mmoja tu, si ndio hivyo? Takbir! Naamini tunakubaliana na hilo, lakini liko jambo lingine lililotukusanya hapa. Tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu ukiacha miaka hii 50 na tunaizungumzia kwa mchango wake aliotoa. Jambo lingine ambalo mwenzetu ametuitia hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu ni juu ya chombo chake cha habari alichokianzisha cha Haji Manara TV, Manara TV. Sasa ndugu zangu, hapa nimeona nimegeuka huko nyuma nikakutana na sura nyingi kwa kweli ambazo ni za hatari. Hatari kwa maana ya urembo, hatari kwa maana ya mchango wao na wenyewe kwenye jamii. Lakini sasa TV hii aliyoanzisha ndugu yetu kwa kweli inafanya vizuri, sio tu kwenye eneo la uchambuzi wa michezo, lakini lazima tukubali, unajua bwana, Kujifunza ni pamoja na wewe kukubali, usitake tu kubishana kama huna sababu. Kwenye hili nadhani wote tunakubaliana. Kwenye zile online TV zile zikianza kutajwa hapa nchini, Manara TV haibaki nyuma, iko mbele kabisa na imezipita nyingi. Takbir! Kwa hiyo tunakupongeza sana ndugu yetu Manara kwa mchango huo, kwa sababu katika hii miaka 50 kwa kweli si haba, kazi kubwa imefanyika. Sasa hiyo ni mifano ambayo nimetoa, lakini pia katika hii miaka 50 jamani, si tunasema na menginewe. Lakini sasa katika hii miaka 50 Haji yuko na Twiga hapa ambaye leo ndo niko pembeni naye mimi. Yuko na Twiga katika ile miaka 50. Sasa leo si siku ya kuzungumza yale mambo mazito mazito, kwa sababu ni siku ya shukurani. Kwa hiyo mioyo inakuwa miepesi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia ametoa mchango wa kutufundisha wanadamu kupenda. Wanaume si mmefundishwa kupenda jamani? Haji yani upendo wake ukishapoa tu unakuwa ushapoa na ndio kata kona. Upendo umefanya nini? Umehama. Kwa hiyo ametufundisha. Lakini sasa ametufundisha jambo jema. Huyu ni mtu ambaye leo tuko hapa kwenye ibada hii, tuko kwenye neema hii ambayo yeye anatusogeza kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba tukumbuke kumshukuru Mungu kwa yale mambo yanayotokea katika maisha yetu. Sasa hili nimemtaja hapa Twiga kama mfano, ni jambo mojawapo lililotokea katika maisha ya mwenzetu Haji Manara. Sasa sisi wasemaji, sio wasemaji kama Manara jamani, lakini wasemaji tu. Huku kuna watu wanajifanyaga watabiri. Sasa nikawa nasikiliza sehemu Manara amesema, jamani wale watabiri vipi huko? Mwaka umekatika. Lakini naamini wale watabiri nao, unajua huku kwenye siasa kuna msemo unasema usijisifie tu we kwamba umepiga mbio ama umefika hatua fulani, lakini wasifie, wakumbuke na wale wanaokukimbiza, kwa sababu wale unaoshindana nao kama uko kwenye riadha ama kama unakimbizwa na adui yako huku nyuma, basi hatua zako zinaongezeka. Kwa hivyo naamini wale watabiri wale wamesaidia ndugu yetu Manara na Zailisa kuendelea kukaa hivi, kwa sababu na wao wana nia ya kuwafanya wale washindwe, wale waliokuwa wanawatakia mabaya, si ndio jamani? Takbir. Kwa hiyo ndugu zangu, pia ninawapongeza sana ndugu yetu Haji Manara na Zailisa kwa ndoa yenu kutimiza mwaka mmoja. Ni mwaka wenye heri, angalau sisi kwa bei ya macho na kwa tunavyowaona hatuoni maigizo hapa. Kwa hiyo tunaona kwa kweli yako mambo ya kujifunza pia kwenu. Na sisi hapa si wote tutapata kisemeo. Mimi nimepata tu nafasi ya kusema machache kwa kuzingatia lile lililosemwa tangu mwanzo kwamba maneno yawe machache na yenye faida. Tunawatakia heri. Hata yule ambaye hatapata fursa ya kusema hapa, kwa kweli anawatakia heri. Kila aliyefika hapa nia yake ni hiyo, kuungana nanyi kwenye ibada hii njema kabisa. Na sisi wote tumejifunza hapa, mambo yanapotokea maishani mwetu tujifunze kumshukuru Mwenyezi Mungu, na hiyo inatusaidia kumtanguliza Mwenyezi Mungu kila wakati. Sasa mimi sitaenda kwenye yale aliyoyasema naibu mufti hapa, amesema maneno mazito sana. Najua kuna watu, kila mtu hapa kazaliwa mwezi wake jamani, lakini kuzaliwa Januari ni jambo lingine. Kwa nini? Kwa sababu ndio mipango inafanywa Januari mapema kabisa. Kwa hiyo ukianza na Mungu Januari ni jambo la heri, mwaka wako wote utakuwa wa heri. Na mimi kwa niaba ya wenzangu tulioko hapa tunawaombea Mwenyezi Mungu Haji pamoja na Zailisa awape mwaka wenye neema zaidi, awape mwaka wenye mafanikio zaidi, na inshallah tutakuja wakati mwingine kushuhudia neema nyingine kubwa kubwa zitakazokuwa zinajitokeza katika familia hii. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwatakia kila laheri Manara TV, kikosi kizima tunawatakia kila laheri katika kazi zenu. Mnafanya vizuri, lakini muendelee na hiyo bidii. Na sasa tunaelekea kwenye mtanange jamani, sisi wanasiasa tunaelekea kwenye mtanange kidogo huko mbele. Kwa hiyo tunaamini zile chambuzi zile zitakuwa zinatufuata na sisi wengine, sio mnachambua tu wale wengine alafu wengine huku mnatuacha alafu tunakosa kura. Na mwangalia pale Mheshimiwa Kigwangalla anasema mbona hujanitaja? Kwa hiyo Tuko kwenye mtanange, lakini tunaamini mchango wa chombo hiki cha habari mwaka huu utakuwa mkubwa zaidi, kwa maana ya kueleza mazuri ambayo yamefanyika, lakini pia kueleza yale ambayo hayajafanyika ili sisi tuweze kuyaweka katika mipango ya hapo baadaye. Kwa hiyo tunawaheshimu sana Manara TV na tunawatarajia kwamba mtakuwa sehemu ya kufanya hayo. Sasa yale mazuri mtakayoyaeleza bila shaka yatatusaidia sisi kurejea madarakani, lakini zile changamoto mtakazozisema zitatusaidia sisi pia kujipanga vizuri, kuwahudumia wananchi vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, ndugu yetu Manara, pongezi tena nyingi sana kwako, na uzipokee kwa wengi wamepata nafasi ya kuja kwenye matukio mbalimbali ambayo umeandaa katika jambo hili la shukrani, na wao wametoa salamu. Kwa kweli hata viongozi ambao hawakupata fursa, wengine kwa niaba yao wote uzipokee salamu hizi kwamba taifa hili, viongozi wa nchi hii wanakutambua, wanatambua mchango uliotoa tangu utokeze chini ya jua. Mama nimekaa naye hapa tunamfurahia mama kwa kweli na malezi yake mema, na baba yuko kule, malezi yao mema. Tunawashukuru sana kwa sababu kijana namuita kijana kwa sababu na mimi nakaribia umri huo. Sasa wale wadogo hapa msianze, kwani na mheshimiwa naye ni kijana, hata mimi kijana kama ambavyo Haji ni kijana, si ndio jamani? Mama, tunawashukuru sana kwa malezi, kwa sababu kijana kuwa na tabia ya aina hii kwa kweli ya kumcha Mwenyezi Mungu, kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kuwa na mipango kwa kweli ya kwake, lakini pia kuleta mchango kwa taifa ni jambo la heri. Tunawashukuru sana kwa malezi yenu, asanteni sana wazazi. Kwa ndugu zangu mlio, mnaweza kuketi. Kwa ndugu zangu mlioko hapa, kwa kuzingatia lile neno lile la maneno yawe machache yenye kuleta faraja ama yenye uzito ama yanayoeleweka, basi wenzangu wote tulioko hapa tutoke na hapa na kitu ambacho tumejifunza. Kila mtu atakuwa na chake cha kujifunza, mwingine anajifunza kwa kuona, mwingine anajifunza kwa kusikia, lakini naamini kila mmoja wetu atakuwa amejifunza. Mimi nimejifunza kwamba unajua usidharau jambo ambalo unaweza kuhisi ni dogo. Kuna watu ambao siku ya kuzaliwa wala haoni ni jambo, yani kama vile, alafu anafikiri yeye ndio bingwa, yani kwa kutokufanya zile sherehe yeye ndio bingwa. Lakini fanya sherehe ili upate nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale aliyokutendea. Sio kwamba lazima ufanye ya hivi, ya hivi viwango hivi kidogo tunaweza kumwachia mwenzetu Manara, maana ye mambo yake mazuri zaidi. Lakini mimi na wewe tukumbuke kumshukuru Mwenyezi Mungu mambo mazuri yanapotokea na kujikumbusha wakati wote kwamba zile hatua tunazozipiga Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, asanteni kwa kunisikiliza. Naamini naibu mufti nimezingatia lile neno la Hairul Karami wakala makala wadala. Asante sana.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.